Wanaenda kuchomwa. Waongo wamo au wamo?
Wamo.
Wamo waongo, eh?
Ndio.
Kama waongo wamo, madeni yanayokufanya unasema uongo, unajiingiza wapi? Wakati Bwana alishakuokoa. Madeni. Hey, kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, Bwana Yesu anachukia tabia tunazoenda nazo za kuwa tunakopa hatulipi, tunadaiwa hatulipi. Anachukizwa, na ndio maana hatuoni mlango, hatuoni kupokea. Anataka tulipe madeni, tulipe madeni tunayodaiwa, tuwe watu wa kweli, tusiwe na hatia. Maana yake mpaka unaona, mpaka unasikia Bwana analeta neno hilo, maana yake kile kilio cha wale wanaodai kimefika kwake. Na wale wa upande mwingine, viumbe wengine sio watu, wanamnyoshea kidole Bwana Yesu. Bwana Yesu, angalia watu wako. Wewe umesema wewe wa kweli, uangalie anavyozungusha mwenzake hapo. Hapo ni kweli au ni kwetu? Kwa hiyo kanisa lazima tuwe na hofu ya Mungu, tuwe watu wa kupenda kutenda tunachoelekezwa na Bwana. Kanisa, unanielewa?
Amina.
Hey, madeni ni sehemu ya hukumu inayotesa maisha ya mtu. Ulikopa mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu hujalipa, lipa madeni yote. Bwana anachukizwa. Unaonekana muongo, unavutwa na upande mwingine. Kwa hiyo hili neno limekuja kwa agizo la Bwana. Bwana ameagiza neno la unabii, tulipe madeni tunayodaiwa, yanazuia hata baraka zetu. Tunataka mambo ya tofauti hapa. Kanisa, Bwana asifiwe. Kituo kikiboreshwa kunakuwa kuna mpaka na magari, mpaka na madereva. Bwana asifiwe. Watakuja wababa hapa wameokoka, ni madereva, wataendesha magari yetu ya kupeleka nini? Injili. Si mnanielewa? Ya kupeleka injili. Watu wanaweza kujifunza udereva wa kuendesha magari ya kanisa yanayopeleka injili mbali, Mbeya, Dodoma, Kigoma, Dar es Salaam. Tunapokuwa tunakopa bila kulipa, tunajifungia milango ya baraka wenyewe, kwa sababu hatusemi kweli na majirani zetu. Tunakuwa tunawachukia wale ambao wametukopesha. Tulienda mikono nyuma, tulienda kwa unyenyekevu, lakini baada ya kukopeshwa tumebadilika, tumekuwa wanafiki, tumekuwa waongo na visingizio vingi. Kama unajua huwezi kulipa, unakopaje? Unakopaje kitu ambacho huna uwezo wa kulipa? Kanisa, unanielewa? Kwa hiyo Bwana Yesu amekasirika juu ya mwenendo wa kanisa hili, juu ya madeni tunayodaiwa. Yesu amechukia, kaona hicho ni kitu kibaya ambacho tena kina uwezo wa kutuzuia hata tusione mbingu kwa sababu ya madeni. Kwa hiyo hili neno Ni agizo. Kanisa, unanielewa? Ni agizo la Bwana. Ili tuseme kweli na jirani zetu, lazima madeni tunayodaiwa nao tuwalipe. Dawa ya deni sio maombi. Dawa ya deni ni kufanyaje?
Kulipa.
Bado sijasikia. Dawa ya deni ni kitu gani?
Kulipa.
Acha kuongea kwa kunong'ona, nataka sauti. Dawa ya deni ni nini?
Kulipa.
Dawa ya deni ni kulipa. Ndio dawa yake. Dawa ya deni sio maombi. Maombi ya deni yanahitaji upako kabisa. Wala usije hapa kwamba, sikiliza nikwambie, mchungaji wangu mimi aliyenizaa kiroho anaitwa Peter Mima Mwana, sijui alitembelea kanisa, sijui ilikuwa kama hili linadaiwa, ametoka Malawi, amehubiri Injili na yule mtumishi wa Mungu alikuwa anatumiwa sana na Mungu sana kwenye maombi ya kufungua watu, yaani Mungu alikuwa anamtumia kweli kweli. Sasa yalikuwa makanisa 11, wakachanga sadaka nyingi na hela za kutosha, akaja nazo, kafika pale Tunduma kwa kanisa la Redeemed Assemblies kwa mchungaji Obed Msembe. Akafika pale akasikia ndani, alipewa kuhubiri nadhani Jumapili, akasikia ndani, waite wanaodaiwa wote, wanaodaiwa wenye madeni. Kipindi hicho miaka huko nyuma huko, wakajitokeza wao. Walipotoka wakafikiri na waombea ili wakalipa. Ndio nakufundisha ili ujue kanuni ya Mungu. Walipofika pale akasema wanaodaiwa kiasi kadhaa wakae peke yao. Aligawasha makundi, bwana hivi hivi hapa. Akaenda kwenye begi akasosomola mahela, kaanza kumgawa kisa, si inajulikana unadaiwa 10,000 10,000 kwa labda watatu, hizo hii na wewe hii na wewe, wagawia. Nakwambia akagawa hela karibu zote zikaribia kuisha kabisa, lakini akawagaia hela. Alafu akasema nendeni mkalipe madeni yenu. Si mnanielewa? Kwa mara ya kwanza wale washirika wanashangaa mchungaji anagawa hela kanisani. Wakamwangalia mchungaji, wakamwangalia, wakaanza kulia. Sema haijatokea mchungaji mgawa hela kanisani. Wachungaji wengi wanatuombeaga tukatafute tugalie. Wewe mchungaji kaambiwa gawa, kumbe yeye alipokuwa anagawa alikuwa anapanda. Si mnanielewa? Sasa kwa nini nimekushuhudia hivi? Kwa nini wasiombewe? Kwa nini Mungu asimwambie njooni nyinyi mnaodaiwa wote njooni? Kwa nini wasiombewe? Dawa ya deni hayana maombi. Madeni dawa yake ni kulipa. Fanya kazi, lipa madeni unayodaiwa. Pambana, lipa madeni. Ndio maana nimekushuhudia hicho. Unanielewa? Tuache ulegevu, usije ukasema sikukwambia. Yesu akarudi, nimekwambia mwenzako, nimeanza leo kulipa madeni yangu. Na ni kweli nadaiwa, nadaiwa kweli. Hey, nadaiwa. Ndio maana nakwambia ukweli mwenzako, nimeanza leo kulipa nini? Na neno limetoka kwa Bwana. Yohana, nadaiwa, ni kweli nadaiwa. Kwa hiyo Bwana, hicho nachodaiwa nalipa. Si unanielewa? Wewe ndio utakayemuomba Mungu akupe maarifa ya kupata, kama ni kazi ufanye upate hela, kama ni hela lipa, kama ni kisigino Unayodaiwa. Si unanielewa? Usije ukasema sikukwambia. Lipa madeni unayodaiwa. Bwana amesema kama utaendelea kuwa unadaiwa, unajifungia milango ya baraka. Wewe utakuwa unaziona kwenye TV watu wakibarikiwa humu humu ndani, wakiinuliwa, ila ukikubali na kutii, wewe ndio mtu wa kwanza wa kula mema ya nchi. Kaa niwe mkweli, nataka na mimi kubarikiwa. Nasema kweli, na mimi nataka nibarikiwe. Ndio maana na mimi nimeanza kulipa madeni yangu ninayodaiwa. Ili nifanyeje? Umaskini siutaki, laana sizitaki, si unanielewa? Nalipa na mimi ninayodaiwa kwa jina Yesu. Ndio maana kuhubiri na nina ujasiri wa kuhubiri kwa sababu na mimi nilianza leo kulipa. Hey. Tunakula vitu vya watu alafu hatulipi. Kula unaisikia utamu, kule kulipa. Tusikie utamu na kulipa. Si unanielewa? Hey, madeni ni kitu kibaya mbele za Bwana. Kama ulivyofahamu, unajisingizia upentekoste wokovu. Bwana amekataa. Hata uchungaji wangu kwenye madeni hauna maana kabisa. Nakwambia madeni hayana kipawa wala karama wala huduma. Yaani deni ni kitu kibaya kinachomchukiza Bwana. Bwana hapendi tunavyodaiwa alafu hatulipi. Uchungaji gani nakuwa na madeni? Sasa kuwa mchungaji kunanisaidia nini wakati mimi nakuwa mdaiwa? Na nilienda mwenyewe au nilipokea mwenyewe. Lazima kama nilifurahia kupokea, lazima nifurahie na kutoa. Maanake kurudisha tena, ile narudisha, sio natoa, narudisha nilichopokea. Alo, hili nitalisema mpaka Jumapili. Yaani nisikuache. Takuwa naye nasema umelipa madeni. Hey, tulipe madeni yetu tunayodaiwa yote, tulivyovikopa tulipe. Mikono iwe safi, tusiwe na hatia mbele za Mungu na kwa wanadamu. Hey, tulipe pande zote, tulipe madeni. Bwana amesema kanisa hili halibariki ngo kama lisipolipa madeni. Na mimi nimesema Bwana, kwa mtindo huu naanza kulipa. Na namshukuru sana Mungu. Yaani unapohuzunika moyo kwa kitu cha kweli, Mungu ni mwaminifu. Na hili neno napokuhubiri, usifikiri na kuhubiri kitu kitupu, na kuhubiri kitu cha ukweli na cha maana na cha muhimu. Bwana Yesu atakupa njia. Wewe unayotaka kulipa, lazima atakupa ufahamu. Ili neno linakupa akili, ufanyeje ulipe madeni yako. Ili neno, si unanielewa? Sio Mungu amelileta bure. Mungu sio msengenyaji. Mungu hajawahi kumsimanga mtu, si unanielewa? Mungu ni mwalimu, Mungu ni mponyaji, Mungu ni mfungua mlango, Mungu ni mleta baraka, si unaelewa? Mungu ni mwokozi wa roho zetu na miili yetu. Mungu ni mponyaji wa roho zetu na miili yetu. Kwa acha kujifanya unanuna wakati mimi nakufungulia ufahamu. Hey, na kufungulia ufahamu unapokubali kwenda kulipa madeni ya watu, ndio unabarikiwa. Mikono yako inaondoshwa uchafu, inaondoshwa laana. Hey, unaondoshwa laana, laana ya kudaiwa. Kuna mashahidi wamesimama pale kwa Bwana, wanasema mama huyu anadaiwa na huyu na baba huyu anadaiwa na mchungaji anadaiwa. Wewe unafikiri kinaendelea nini? Kinaendelea, nawaambia ukweli, kinaendelea nini? Bwana anajibuje? Na tunadaiwa kweli kweli, tulienda tukakopa kweli, Mchungaji, lakini mchungaji. Swala la kukopa halina mchungaji wala mama mchungaji wala askofu wala nabii wala mtume wala sijui mwimba kwaya wala shemasi wala mzee wa kanisa. Swala la kukopa dawa ni kulipa peke yake. Ulikula lazima utoe malipo. Si mnanielewa? Kwa hiyo Bwana hapa anaongea na kanisa la neno la unabii, kuanzia mchungaji. Natakiwa nilipe. Nimesha kwambia nimeanza leo. Yaani nilipofika tu yaani kwa nasema nilipopata ufahamu, tena ufahamu nimepatia kule kule. Ufahamu huu nimepewa nikiwa huko. Nikiwa bado niko kwenye semina. Yaani kwa natamani Jumapili ifike haraka nikimbie. Yaani kianzia Jumapili hiyo jana ndio nimeingia usiku. Lakini kwa natamani ningemaliza ibada kama saa 6 au saa 7 nikimbie haraka bado kwa nianze kulipa mapema. Lakini nimefika usiku nikaanza kulipa kuanzia asubuhi. Bwana asifiwe. Nadaiwa. Sasa unafikiri ningekuwa nasema lipa madeni na mimi nadaiwa. Alafu sijaanza kulipa. Hiyo sio injili. Huo unaitwa ujinga. Mjinga ndo anaweza kuhubiri watu kitu wakati mwenyewe ndo mtendaji. Anasema acha uzinzi, ana vibanda huko nje. Sianze kusema, sianze kujienanie. Tuwe wa kweli. Tunakema, kijana, sijui, mnakumbatiana na nini? Yakitoka pale na mwacha mama mchungaji, anaenda kwa lihawala kule. Hapo lihawala yamuuliza, hivi leo umehubiri? Kwa nasema waache uzinzi mchungaji. Lakini wewe mbona unaniparamia wewe? Mimi mchungaji. Wewe moto wa jehanamu hauna mchungaji. Hauna mzee wa kanisa. Hauna sijui mwanakwaya. Hauna nani sijui aliyekuwa kipenzi cha nani, hakuna. Unalamba wote, hakuna wote wako huko. Si mnanielewa? Nyisa Kichaula anasema kwenye ule ushuhuda, kuna mtu alikuwa kipenzi sana cha mchungaji, akampa sina kitu gani cheo gani, anashangaa yule baba alipokufa, anashangaa kamkuta kuzimu. Sasa akamuuliza Yesu, Yesu, mbona huyu alikuwa anatoa mchango sana kanisani? Anasema alikuwa anatumia kupata hela nguvu zingine. Kwa pale alikuwa anajionyesha ili apate sifa kwa watu. Zile baraka hazikutoka kwangu, zilikuwa za upande mwingine. Kwa alikuwa mwanga, alikuwa mshirikina. Yaani mchungaji kila kitu, jamani, amenunua gitaa, vingine kila mama, anakuja na nguo zao, Kumbe watu mle ndani macho hakuna. Wakuona huyu mtu sio, hiyo sio baraka, ni laana. Isa Kichaula anakufa, anapelekwa kuzimu, anamkuta kule anaungua motoni. Inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Yaani Yesu akuokoe, akulipie, atulipie deni tulilokuwa hatuwezi kulipa la dhambi na laana za maukoo zetu, tushindwe kulipa hela. Hata zingekuwa milioni ngapi, kwa jina la Yesu nina uwezo wa kulipa. Maadamu niko hai nina uwezo, kwa sababu hili neno tu la kunikumbusha kuwa nadaiwa, hili lina hela zangu za kwenda kulipa. Yaani lenyewe ndivyo Mungu alivyo. Hawezi kuleta kitu kisipokuwa na, yani hawezi kuleta, neno haliwezi kuja kitupu. Humu humu kwenye maumivu kutoka kuzuri, kwenye vilio. Kwa hiyo mpendwa mwanadamu mwenzangu, twende tukalipe madeni yetu yote. Yale maombi yote tuliyoomba yamezuiliwa.
Fika, lakini kwa nini? Mungu ni Mungu wa haki. Mungu ni Mungu wa haki, hana upendeleo. Hapendi wengine walie, wengine wafurahi, alafu sisi tufurahi wakati wenzetu wanalia, wanalilia wanapotudai. Ah, Bwana amekataa. Lazima twende tukalipe madeni yetu yote yote. Andiko lingine linasema kitabu cha Mithali, Mithali 12:19. Tutarudi hapa 12:19. 12:19 Mithali nasema hivi: mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu. Umeona hicho kitu? Tunapokea vitu kutoka kwa waliotupa, si kwa ndimi zetu. Tunaongea kwenye midomo, nitafanya, nitalipa, siku fulani, kweli mama fulani nitakupa bwana, nitakupa. Nitakupa mume wangu akitoka kule, anakuja na naniliu shekeli, nitakulipa. Jitahidi, mtoto wangu unajua, mapafu si unaongea mpaka na uongo ili ukopeshwe. Unaacha hapo, unaenda tena sehemu nyingine tena unakopa tena, unaingia kwa uongo. Unaacha hapo, unaenda mwingine, unakopa hata sehemu tano, afu kwenye kulipa umekuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, yaani ili mpaka Jumapili, yaani ili tuelekezane mpaka Jumapili, tuache ubabaishaji. Wapendwa, niwaambie, baraka hazitaki mtu mbabaishaji. Si mnanielewa? Sikiliza sasa huu ujumbe ulikotoka. Ujumbe umesema hivi, wawili hawaendi pamoja wasipopatana. Umeona ujumbe ulikotokea? Umesema wangapi? Hawaendi wasipo. Anayechukia nani? Anayechukia hawa watu wa namna hii? Kule turudi kule kwenye kitabu cha kile cha Zekaria 17 17 8 17 17 nasema 17 nasema, wala mtu wa kwenu asiwaze mabaya moyoni mwake juu ya jirani yake, wala msipende kiapo cha uongo. Kiapo ni makubaliano. Maana hayo yote ndiyo niyachukiayo, asema Bwana. Anayechukia hayo mambo ya uongo ni nani? Bwana. Na ndiyo ambayo hatuelewani nayo, hatuelewani naye. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunawakopa wengine, alafu kwenye kulipa tunabadilika. Tunasema namsubiri Bwana, namsubiria Bwana wangu. Bwana ndo alikwambia ukakope? Si ulienda mwenyewe kwa shida zako? Lazima upambane mpaka ulipe. Yaliyozuiliwa ni majibu ya uzuri. Yaliyozuiliwa ni majibu ya kupokea. Yaani na maana madeni yamefanya tuzuiliwe kupokea mambo makubwa ambayo yameshatengenezwa na mtumishi wa Mungu Esther. Katengeneza. Unafikiri kwa nini Mungu anasema wawili hawaendi pamoja sipopatana? Tatizo liko kwenye hela. Tatizo liko kwenye madeni. Madeni unayodaiwa ndio yanayoleta hilo neno. Sasa tusipopata naye Usije ukashangaa, yaani ukame, ugumu ukaendelea. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anataka kutubariki kwa njia ya kulipa madeni kwanza. Yaani cha kwanza ni madeni, na ndio kije kitu kingine, sio? Yaani hilo ndio la muhimu. Hili ni agizo kwa kanisa hili, nimekuambia kuanzia mimi ni agizo, sina pa kujitetea, nataka nifanyeje? Nilipe. Na nimeshakwambia, nimeshaanza. Yaani leo nimeshaanza kazi hiyo, sinajijua. Kwa nilipokuwa naenda kukopa sikuwa naelewa, nilipokuwa natumia sema nasikia utamu, nisikie utamu na kulipa. Kanisa, unanielewa eh? Unajua Mungu ni Mungu wa haki. Mpaka nikaa najiuliza, Bwana Yesu, mbona umeniletea neno zito hata si nikasema hapa ndo napopenda nikuleteage neno zito eh. Yaani lilipokuja, yani nikaona kama sina amani. Sina, nikasema Bwana sasa, yani kama namuuliza sasa, Bwana, mbona niko kwenye semina kwenye kazi yako sasa, mbona ukiwa huko ndo vizuri, mimi si uko peke yako, nitaongea nawe vizuri. Nikadabisa kweli kweli pale, kazi ndo vizuri, ndo vizuri eh, yaani nasikia utamu sasa. Wakati unachukua ulikuwa unajisikiaje? Silaha kutumia ona raha na kulipa. Nikasema Bwana, nilipomuelewa nikasema Bwana nijalie niwahi kurudi, niwahi kurudi nikaanze na ninachoweza. Sikiliza nikwambie, acha uongo kanisa, acha uongo. Unachodaiwa anza na kile ambacho unacho, kalipe. Si unanielewa? Sikiliza nikwambie, kuna wengine walitupa vitu vyao, sio kwamba walikuwa navyo vingi, ila kwa sababu ya ujirani wao na sisi. Ndio maana hapa amesema useme wewe ni nani? Huwezi kwenda kumkopa mtu ambaye sio jirani yako, hakujui, huwezi kukopa. Asi anayekujua ndio jirani yako, kamrudishie. Tena mwambie nisamehe, unarudisha huko na tubu, nisamehe, nimekucheleweshea. Si unanielewa? Yaani hapo Bwana ameondoa, hakuna cha upendwa, hakuna cha nini. Ulikopa kwa mpendwa, yaani tena huyo ndio muwaheshimu. Ulikopa kwa mpagani, huko ndo maji ya moto kweli kweli, huko na moto ndio unawaka, kwa sababu hao wa upande mwingine hao ndio kule nakwambia mapepo ya upande mwingine ndio yanamzomea Yesu kweli kweli, yanamfanya Yesu anachefukwa. Watu wako waongo, wanakopa bila kurudisha, ama wana madeni, ona wana madeni, mpaka mchungaji naye ana madeni. Kwa hiyo ndugu yangu, tufanye kila linalowezekana, tulipe kwanza madeni, si unanielewa? Yaani mpaka Bwana aongee kitu kingine juu ya madeni. Hajaongea hapa, hata maombi hayatakuwepo. Nakwambia ukweli, tuache uongo. Tukaanza kwa Bwana, Bwana wa wapi? Tulipe kwanza tunaodai, tulipe kwanza, tulipe kwanza, si unanielewa? Eh, kwa sababu vingine tumeenda tumekopa bila hata yeye mwenyewe kumwambia, maana atuambia uliniambia. Si mambo yale ya Ibrahimu wakati anampalamia mfanyakazi hakwenda kwa Mungu, si ndio? Amezaa, ana katoto, anamlingia Sara, Sara kachafukwa, kamfukuza, anaenda Bwana Sara anamfukuza mtoto wangu na ule mfanyakazi wangu. Bwana akamwambia, vipi kipindi kile umeambiwa ukamwingilia? Ulikuja kwangu?
Kwa hiyo leo limekuwa neno baya kwa Sara kumwambia aondoke anapolingalinga, kwa sababu Sara azai, yeye amezaa. Bwana alivyo mzuri akasema, kamsikilize Sara, nenda kamsikilize Sara. Naye msimamo uko ngangari, nimesema mfanyakazi na mtoto fukuza, kaenda kachukua kisiki cha maji, basi nenda kata. Anamsindikiza kwa kiliba cha maji. Basi mimi Sara naye siri. Sio, hakumshirikisha mwanzo. Kwa hiyo ndivyo lilivyo na hili neno la leo. Tunapokopa hatukwenda kwa Bwana. Unaingia tu kwa sababu mtu ana moyo, wewe umesema umeokoka siri, ana moyo wa kukupa. Wapi? Kama mchungaji wa pale wanapoombea mpaka watoto umesema nipe ngano kilo 2, sina nini na mayai na nini na nini. Kanisa na nguvu. Yaani yeye anatoa vitu kwa uvuvio wa kanisa na nguvu ya kanisa. Mkopo umeenda. Sasa we mshirika wa neno la unabii, vipi lile deni langu? Nitakupa tu, nitakupa tu. Nitakupa. Lakini siku zinaenda mpendwa. Nitakupa. Bwana mwema atakupa. Namtaja na Bwana mahali ambapo anataka kuwepo. Nataka nikwambie, tusifanye mzaha, usicheze na deni. Kanisa, mnanielewa?
Amina.
Usicheze na deni. Usicheze na kudaiwa, kumeshafika mbinguni. Na hilo eneo linaweza kuwa sababu kubwa hata usiingie. Ndio maana nimeanza, lakini pia nimepewa kukwambia ili usije ukasema sikukwambia. Si unanielewa?
Amina.
Kalipe unachodaiwa na yoyote, lipa madeni yako yote. Lipa madeni yako yote. Safisha moyo na roho na nafsi na mikono yako isiwe na hatia, isidaiwe chochote. Umenielewa ndugu yangu? Tumalizie kitabu cha Waefeso 4:25. Waefeso 4:25. Biblia inasema hivi. Waefeso 4:25. Basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Tuvue nini? Uongo, tukaseme kila mtu na jirani yake, tukaseme kweli, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Tuvue nini? Uongo. Uongo ni nini? Ni madeni tunayodaiwa, ndio uongo tu. Tunaambiwa sasa kuvua ni kufanyaje? Kulipa. Sio unaacha anakulipia nani? Unaacha kulipa, anakulipia nani? Shauri yako, acha kulipa. Mimi nimesha, yaani mimi ninavyoongea ndo nanawa mikono. Swala la hatia ya roho yako nafsi haijaingia pale mbinguni, haitakuwa kwangu. Nakwambia ukweli ili ujue. Nakwambia kweli ili ujue. Wewe jifanye tu kiburi, acha kulipa madeni alafu utaona. Tunasubiria kuingia mbinguni. Yesu atarudi. Alafu utaelewa kitu gani kinafanyika. Unashangaa gari limeshaondoka siku nyingi. Unakuwa miongoni mwa wanaopewa taarifa na vyombo vya wapagani. Na Yesu akiondoka haachi aliyeokoka hata mmoja duniani. Yesu anapokuja akiondoa wateule, wanaobaki wote ni mali ya mpinga Kristo. Hakuna mahali watajificha.
Atajificha na kitu usichokijua. Mpinga Kristo mpaka leo anaelewa idadi ya waliookoka, anaelewa kila taifa wanaenda kujisalimisha viongozi kule wa watu wao walionao, wana watu wangapi? Kwa hiyo mpinga Kristo anachekecha wangapi ambao sio wa kwangu, anagundua. Kwa hiyo ukiachwa tu lazima kuwahi, lazima kuwahi, lazima. Na ndio maana amesema kuna kugongwa namba 666, 666. Hakutakuwa na kuuza wala kununua, hapatakuwa na ibada, ibada italetwa nyingine. Hutafanya kitu chochote bila kugongwa hiyo, huli hufanyi chochote, maanake umeunganishwa na kwenda motoni. Hivi vitu vya kijinga kabisa hivi, vya kulipa kabisa hivi, vya kitoto kabisa, tuna uwezo navyo, halafu usubirie ushindwe kufutwa na nguvu ya Yesu anapokuja kwa ajili ya kudaiwa. Uwachwe hapa, mpinga Kristo anaanza kukata kiungo kimoja, utaweza kweli? Ushindwe kulipa deni, utakuja kuvumilia kukatwa viungo? Anayekudanganya nani? Kwanza hata kidole hawajakata, sema we nipeni msosi. Kanisa, tuache uongo. Kuacha uongo ni kulipa na kutokukopa tena. Tunalipa madeni alafu hatukopi tena. Bora ule ugali na chumvi, lakini wa kwako hudaiwi. Bora ule ugali na mboga za majani zimewekwa chumvi tu, hazina mafuta, hujakopa hata kikoroboi cha mafuta kile cha sijui mia ngapi, 200, usikope. Si unanielewa? Hili neno manake Bwana ameleta dawa ya kuingia mbinguni na kusafisha nafsi na mioyo na mikono yetu na miili yetu, tuwe safi, tukalipe madeni yote tunayodaiwa. Na ndio maana lile neno lilipokuja limetufungua kwa eneo lake, lakini hili linamalizia ili tupokee, maanake vinavyokuja Bwana anataka akiangusha hapa baraka, tuwe ni watu tunakubaliwa rohoni na mwilini, na majirani zetu wanapoona tuna hatua, ile hatua iwe ya amani hata kwao. Si mnanielewa? Tusijifanye eti Bwana anatubariki afu majirani zetu wanatudai eti kwa sababu hawajaokoka basi tunawasingizia hicho. Mungu ni Mungu wa haki. Si mnanielewa? Mungu ni Mungu wa haki. Watu wote ni wa kwake. Si mnanielewa? Kwa hiyo usisingizie, oh, mimi nimeokoka, huyo mpagani kilikwenda kaini. Ulipoenda kuwa unakopa hakuna kusema mpagani. Kakupa saizi ndio unajifanya yeye mpagani. Hapana. Kanisa, unanielewa? Nimesema hili neno limekuja kwa njia ya nini? Si mnapionaga kukopa bila kulipa, kwa maana mnasahau. Nimesema hili neno limekuja kwa njia ya nini? Mnaona mtu mmoja tu anakumbuka neno limekuja kwa njia gani? Ni agizo. Humu ndani watu wana madeni, wanadaiwa. Kanisa linadaiwa. Ndio maana pamekuwa pakavu. Ni hali mbaya kweli kweli. Na hii hali ya kudaiwa kama ingekuja rohoni mwako, ungeisikia rohoni mwako, usingekuwa hata unacheka. Hii hali ya kudaiwa hii kiroho ingekuja moyoni mwako, ndio Bwana akuletee unavyokuwa, yani unakuwa mtu mbaya.
Kunena kwa lugha wala kufanya, yaani unakuwa kama mpagani usiyomjua Mungu. Hali ya madeni ni mbaya, yaani ni mbaya kweli kweli, yaani unajisikia vibaya kweli kweli. Kwa hiyo dawa ya hali hiyo, twende tukalipe madeni tunayodaiwa na watu wote. Madeni yote tunayodaiwa twende tukalipe, ni agizo la Bwana, ni agizo la Bwana. Kanisa letu la Neno la Unabii, tulipe madeni tunayodaiwa yote, ili atufungulie baraka zetu. Umenielewa mwanadamu? Umenielewa? Hilo ndilo Bwana aliloniagiza asubuhi ya leo, ndio nilikuwa na agizo la Bwana. Kwa hiyo jitahidi, jinyenyekeze kwa Bwana kwa neno hili, fanya bidii, kuwa kiume, pambania mpaka ulipe madeni yako yote. Yaani kuanzia tunavyotoka hapa, anza kulipa madeni ya watu wanaokudai wote, anza. Unacho cha kulipa wote wanaokudai, lipa. Bora ubaki wewe huna kitu, lakini lipa. Si unanielewa? Tulipe madeni. Mimi nataka kuingia mbinguni, madeni yasinisababishie nisiingie. Sitaki mimi mwenyewe binafsi, sihitaji madeni yanifanye nisiingie. Nimeokolewa na Yesu kwa ajili ya kwenda mbinguni, sio kudaiwa nisiende. Si unanielewa? Kwa hiyo na wewe umekuja hapa kanisani nikufundishe Yesu alivyo mzuri, twende wapi? Mbinguni. Sasa ameagiza anayetuchukua kwenda mbinguni, tulipe madeni yasituzuie siku atakapokuja. Si unanielewa? Na tayari mpaka tunavyoongea yameshazuia baraka zetu. Tumeomba, madeni yamezuia, ili zije tulipe. Kanisa, umenielewa? Hilo ni neno nzuri sana. Tulipe madeni tunayodaiwa. Umeelewa? Simama tumshukuru Mungu. Mwambie Bwana we mwenyewe, najua nadaiwa. Dawa ya kudaiwa umesema nilipe, na umesema Yesu nachukizwa sana na madeni yangu kivyako. Mwambie Bwana, mwahidi Bwana, naenda kulipa wewe mwenyewe kama ulivyopokea ukalipe. Mwambie Bwana mwenyewe, twende kwa Bwana. Bwana Yesu, madeni yangu